Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Wazir Khamsin nikiwa hapa London. Rais wa Marekani Donald Trump anasema hawezi kubadilisha majina ya kambi za jeshi za Marekani ambazo zina majina ya makamanda waliokumbatia biashara ya utumwa wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe. Alikuwa anajibu shinikizo la vuguvugu linalopinga ubaguzi wa rangi kutokana na kuuawa kwa Marekani mweusi George Floyd akiwa chini ya ulinzi wa polisi. Kambi 10 za kijeshi zilizopewa majina ya majenerali na maafisa waandamizi wa enzi za utumwa ziko katika majimbo ya kusini mwa Marekani. Mapema wiki hii jeshi lilisema halitakuwa na tatizo iwapo kutakuwa na mapendekezo ya kubadilisha majina, jambo lililosababisha rais kujibu kwa ukali. Aliorodhesha kambi zingine kama vile Fort Bragg huko North Carolina, Fort Benning eneo la Georgia na Fort Hood huko Texas, akisema ni moja ya turathi za Marekani na ziwachwe kama zilivyo. Peter Musembi ana maelezo zaidi.
Ni alama zenye nguvu za ubaguzi uliotokea zamani. Masanamu haya yamewekwa ili kuwapa heshima wale waliotaka Wamarekani wenye asili ya Afrika kubaki kuwa watumwa. Sasa masanamu ya majenerali kutoka majimbo yaliyoendeleza utumwa yanaondolewa, wakati taifa lililohamasishwa na kifo cha George Floyd linataka kuupa kisogo enzi zilizopita. Mnara wa rais wa zamani wa shirikisho la majimbo hayo Jefferson Davis uliondolewa na polisi baada ya kuangushwa Richmond, Virginia. Lakini kumbukumbu za utumwa na ubaguzi bado ziko katika vituo vya kijeshi vyenye majina ya maafisa walioendeleza utumwa kama vile Braxton Bragg. Hawa ni jumla ya maafisa 10. Hivi sasa sauti zimekuwa zikipaazwa za kutaka vituo hivi vipewe majina tofauti. Jenerali mstaafu wa jeshi la Marekani David Petraeus, ambaye alihudumu katika Fort Bragg, ni mmoja wa watu wanaounga mkono vituo hivyo vipewe majina mengine. Kwenye maelezo yake yaliyochapishwa katika jarida la The Atlantic, ameandika kwamba ni kejeli kupata mafunzo katika vituo vilivyopewa majina ya wale waliochukua silaha dhidi ya Marekani, wakijiona wana haki ya kuwaweka wengine kuwa watumwa ni kitu kisichoweza kuepukika kwa yeyote yule anayefikiria. Na sasa ni wakati wetu wa kuzingatia jambo hili kwa makini sana. Idhini ya kubadilisha majina lazima itoke jeshini, na maafisa wa ngazi za juu wameonyesha kupendelea hatua hiyo. Lakini vituo hivi 10 vyote viko maeneo ya kusini mwa nchi na majimbo haya ya shirikisho mengi yao yalimuunga mkono Donald Trump mwaka 2016. Rais anapinga kabisa fikra hiyo. Katika Twitter yake ameandika, Marekani imewapa mafunzo na kuwapeleka vitani mashujaa wetu walioko katika ardhi hii tukufu na wameshinda vita vya dunia mara mbili. Kwa hivyo utawala wangu hata hautazingatia kubadilisha majina ya vituo hivi adhimu vya kijeshi. Lakini vituo na alama za walioendeleza utumwa zimo katika tishio zinazozidi kuongezeka. Hivi sasa NASCAR, shirika linalosimamia mbio za magari nchini humo, limepiga marufuku bendera ya vita vya shirikisho la majimbo yanayoendeleza utumwa inayojulikana kama nyota na mistari. Na kiongozi wa baraza la wawakilishi Nancy Pelosi ametoa wito wa kuondolewa kwa masanamu yanayowakilisha viongozi wa shirikisho la majimbo hayo jengo la Capitol Hill, Washington DC. Mandhari inabadilika hapa kwa kweli kila hali kutokana na kifo cha George Floyd, wakati Marekani ikikabiliana na urithi mbaya wa zamani. Peter Musembi, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia na mimi ni Wazir Khamsin. Karibu tena. Mataifa ya Afrika Mashariki yamewasilisha bajeti zao za mapato na makadirio kwa mwaka ujao wa fedha. Mwaka huu utakuwa na changamoto nyingi kwa kuwa janga la korona limesababisha mtikisiko mkubwa kiuchumi duniani. Biashara zimedorora na watu wengi wamepoteza ajira. Aidha, kuna tatizo la nzige pamoja na mafuriko ambayo yameathiri eneo la Afrika Mashariki. Kati ya mataifa hayo, Kenya ndiyo ina uchumi mkubwa zaidi. Bajeti yake ililenga kufika dola bilioni 25.4, bilioni 15 kati ya hizo zikitarajiwa kutokana na makusanyo ya kodi. Tanzania, taifa la pili kwa uchumi mkubwa Afrika Mashariki, ikiwa na miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo reli ya kisasa, lengo lake ni dola bilioni 15.2. Uganda kwa upande wake ilitazamia kutenga dola bilioni 12 kwa ajili ya mwaka ujao wa fedha. Tutatazama juhudi za baadhi ya mataifa ambayo katika kufufua uchumi, lakini Serikali ya Kenya inakabiliwa na maamuzi magumu katika kuhakikisha wanafungua uchumi, wakati huo huo wakihakikisha kuwa wanadhibiti kuenea kwa ugonjwa wa COVID-19 na kusababisha mfumo wa afya kulemewa. Hivi karibuni Rais Uhuru Kenyatta alisema kulegeza vikwazo kwa asilimia 20 kunaweza kusababisha vifo vya watu 30,000 ifikapo mwezi Disemba. Pia aliongeza kuwa ajira nusu milioni zinaweza kupotea katika miezi 6 ijayo ikiwa shughuli hazitafunguliwa tena. Lakini kama anavyoarifu Ferdinand Omondi kutoka Nairobi, itakuwa vigumu kwa Wakenya wengi kusubiri muda mrefu zaidi.
Caroline ni mama wa watoto watatu, hana kazi na ana matatizo ya kuona. Alipoteza kazi mwezi Mei wakati serikali ilipobomoa nyumba yake na choo cha umma ambapo alifanya kazi. Nyumba yake ilibomolewa wakati serikali ilibomoa nyumba ambazo ilisema zimejengwa kinyume na sheria kwenye ardhi ya serikali.
Sasa nilikuwa nakaa hapo napata kwato ka 50, angalau niangalie venye watoto wangu wanaweza kula. Wakati walibomoa nilikuwa na shida ngumu sana juu sasa hakuna mahali sasa naweza enda nipate kitu.
Biashara ndogo ndogo hapa zimeathirika pakubwa kwa sababu wengi wa wateja wao wanatoka kwenye mitaa banda na wao wamepoteza mapato yao kama wafanyikazi wa makampuni ambayo yamefungwa kutokana na janga.